Meanwhile, kwa sababu mtu ya bodaboda amepeana, amepatia polisi 500 shillings na pesa yenye alitengeneza the whole day ni 800. Akienda nyumbani akilala anasema this government inatudhulumu sana, huyu rais ni mbaya. Lakini rais mwenye anasema ni mbaya ni traffic officer ya Chembulet, amesimama hapo Chembulet kwa hiyo roadblock ameweka hapo Chembulet, na hapo kwa Chembulet asongi, hata ajui waziri anaweza pita hapa anaenda Iten. Akisikia tu ni waziri anasema yes sir, lakini hajaona kwamba waziri aliona ile matatu alipita, kuna vile mkono ilikuwa imesimama namna hii na inawekwa na inapita. Please, let's not normalize corruption. Let's deal with this monster called corruption because it is robbing us of a future, it's robbing our people of future, and let's be serious when we deal with this issue of corruption. And it is also corruption that is destroying our children. Wewe ni police officer uko hapa, unaachilia bangi, unaachilia pombe, lakini unafikiria ule mtoto yako umewacha Tana River ako sawa. We hujui kuna police officer mwingine huko anawaachilia tena bangi na anawaachilia chang'aa. In the end, we umedestroy watoto ya wengine hapa, watoto wako wanakuwa destroyed in another place. We have to become diligent if we want God's blessings and if we want to live a blessed life. We must be diligent in the work.